Oh, so unaimba.
Yes.
Huku kwetu ambao wanaimba R&B kuna kina Ben Pol, kina Jux, kuna Mbosso, as you said kwamba unamkubali. Yeah, so far mziki wa kuimba Kenya ukoje?
Mziki wa kuimba ipo, kuna watu kama Otile Brown kule wanaimba, wanafanya kazi safi sana na pia wako na market kubwa. Kwa hivyo wanatuonyesha pia hii market ya kuimba na hii market ya madem ni kubwa sana na inawezekana. Kina Otile Brown huko Nyashinski.
Market ya madem. Madem, madem, madem.
Yani women. Women unajua
So tunapenda nyimbo za kuimba sana.
ikifika kwa mashabiki women ndio kusema, kwa sababu dem atachukua chali yake amwambie twende show, atanunua hiyo music yako, kitu kama hiyo.
Okay. Yeah, sure.
So watu kama Nyashinski, Otile Brown sana wameshikilia huko and they're doing well.
Okay. So far for you, tutegemee nini au kitu gani ambacho kimekuleta Tanzania, of course?
Tumekuja of course kuexplore, connect na watu, create relationships. Sisi wote ni kimoja, sisi Uganda, East Africa.
You guys are solo artist au ni group au mnafanya tu kazi kwa pamoja?
Hii ni group, but kila mtu anafanyaga vitu zake as an artist.
Ah, okay.
Yeah.
Naitwa AD Family. Yes, that's the label. So tuko under one umbrella.
So even us, we are one of your family right now.
Tunaweza sema hivyo.
Yeah. Because nimesikiliza ngoma, of course, ni Unyamwezi. Unyamwezi, yeah, unyama.
Unyamwezi.
Yeah, Unyamwezi.
Amesema Unyamwezi.
Yeah, Unyamwezi. Ngoma ni nzuri sana. Yeah, but by the way, nilikuwa nakusikia unamsikiliza sana Mbosso.
Yeah.
Are you also too good in writing?
Yes, that's why that's one of the people I look up to in writing. Na find Mbosso songwriting yake ni very special, vile anaweka words, anaweza chukua anything I make. Anaweza chukua kama hii flash disk aigeuze kitu yaku, naelewa.
Okay.
Yeah. So he has a way with words na kuzitwist from the simplest, anaweza kuwa anasema the simplest thing but he puts it very,
Okay. Anatumia maneno tofauti tofauti lakini anamaanisha flash.
yeah. Yeah.
Well, that's a very nice thing.